Yes, ni aje bana, tuko na Whozu na Whozu fahamu kwamba ameachia ngoma yake mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Chibaba, inakuwaje?
Bwana poa, niko poa sana.
Uko vizuri? Bana, hongera sana kwa brand mpya na ngoma mpya ambayo pia umeachia hivi karibuni.
Nashukuru sana sana sana.
Okay. Tuambie the whole idea ya ngoma. Mapenzi yamekutawala sana mzee baba. Na speaking about that, umeachia ngoma ambayo pia iko slow kidogo. Sasa hivi wasanii kwa asilimia kubwa tumeona mara nyingi wanaachia piano. Wewe umekuja na tempo ambayo pia ime slow down. Unajiamini kiasi gani na kati mapiano ndio ana take over sasa hivi?
Cha kwanza mimi naamini kwenye kipaji changu na naamini ninachokifanya, na kwa kuwa natumia akili, natumia nguvu, natumia ushauri wa watu wangu wa karibu, kitakuwa ni kitu kizuri endapo nitawapelekea mashabiki zangu. Kwa hiyo sikuwaza kwamba kwa kweli wasanii wenzangu wengine wengi wanatoa mapiano basi niweze kuogopa kutoa nyimbo ya slow au nyimbo ambayo haina tempo ya mapiano. Mimi creativity yangu ilinituma nifanye hivyo kwa sababu nadhani pia soko linahitaji hivyo.
Okay.
Ukinifuatilia mimi ni mtu ambaye naweza kuchange na napenda pia kubadilika badilisha sound. Sometimes biashara ya muziki inahitaji kitu kama hicho.
Okay.
Huwezi tu kukuta msanii kila siku unakuta unatoa sound ile ile. Sometimes pia mashabiki nao wanakuwa wanachoka. Sasa mbona katoa kama nyimbo ile iliyopita tena? Na inakuwa kama ni ngumu sana nyimbo kufanya vizuri. Ila wanapenda sana kuona msanii unavyokuwa una change, unaweza kufit kwenye nyimbo tofauti tofauti.
Okay.
Inakuwa ni kitu kizuri kwa msanii, ina value pia msanii, inaonyesha kwamba msanii kweli huyu ana kipaji anaweza.
Okay, sawa. Wakati unatoa wakati ngoma imetoka tu, challenge ambayo ilienda viral sana kwenye mitandao ni ile challenge ambayo pia umeonekana huko na Ndaro. Watu walienda mbali sana baada ya kuonekana kwamba Whozu ana moyo sana. Yaani ameshika simu yake, ameenda kumrekodi ex wake na nini na nini. Comment zako, tukiachana na comment za mashabiki wako, comment za watu wako wa karibu baada ya kuona ile video, na imani pia na baadhi yao wameiona mitandaoni, walikuambia nini?
Cha kwanza watu wangu wa karibu hakuna alikuwa anajua. Ilikuwa ni siri. Yaani watu wangu wa karibu sio ndugu zangu, marafiki zangu.
Yeah.
Ilikuwa ni mimi na wao. Tulikuwa tunajua ni mimi na wale nilioshoot nao. Ni mimi na favorite couple yangu.
Ndio kapo yako bora sasa hivi.
Hiyo ndo favorite couple yangu. Kwa hiyo ndo wao, mimi na wao ndo tulikuwa tunafahamu. Kwa hiyo hata mazungumzo yangu ya mimi kushuti na the way itakavyokuwa, mimi ndo wa kwanza ambao niliwasilisha kwao. Niliwaomba kwamba na idea ya hivi na hivi na hivi kwenye nyimbo yangu mpya, mi naomba support yenu. Kabla hapo nilikuwa nishaongea na Chimama lakini. Kwa hiyo Chimama alipitisha, naona hamna noma. Unajua Chimama Mnyamwezi. Nilivyoona tu ruhusa imetoka nimepewa visa, nikaona hamna noma. Kwa hiyo nikaomba ruhusa sasa kwa mkubwa.
Okay.
Nikaomba ruhusa Ndaro ili aongee sasa na mwanamke wake ili naye akubali, na pia Tunda akakukataa. Aliona tu mbona fresh tu tu.
So ulitangulia kwa Ndaro, sio kwa Tunda.
Nilitangulia kwa Ndaro. Sasa utatanguliaje kwa mwanamke kati unabidi umuombe, upige, unabidi uombe atakuwa labda alikosea, alijichanganya.
Yeye alisema ulitangulia kwa Tunda.
Lazima nimtafute yeye kwa sababu ni mwanaume, yani ndo mwanaume wake.
Okay.
Nikienda kumtafuta mwanamke kabla ya yeye kuongea na Ndaro, sasa hapo namkosea heshima Ndaro.
Okay.
Kwa hiyo nilivyopata ruhusa kwa Ndaro ndo vitu vingine viliweza kuendelea.
Ndaro anasema kwamba wewe wakati ufanye nao video ulitaka kumlipa Tunda. Ulitaka kumlipa kiasi gani? Japo yeye anasema alikataa Ndaro.
Nilihisi kama Tunda anaweza akakataa.
Okay.
Nilihisi kama Tunda anaweza akakataa, lakini baadaye alikuja kukubali tu, hakutaka hata mimi ndo nilitaka kulipa kwa sababu naona, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka kwa nguvu. Yaani nilikuwa na wish kifanyike, yani kwa nilikuwa na hofu kama wanaweza wakakataa. Mimi sina shida kwa upande wangu. Nilikuwa naitaka ile. Sina shida kushoot nao. Lakini hofu yangu kubwa ilikuwa ni kwamba wao nahisi wanaweza wakanikazia. Kwa nilikuwa niko tayari kulipa kiasi chochote ili ile clip to shoot. Lakini kwa kuwa na wao hawakuniletea tamaa. Kwa Tunda, kwa Ndaro wote sikuletewa tamaa. Walionyesha tu bana, okay basi tuna support. Nadhani wao kwa sababu labda wameipenda nyimbo. Wakaona tu wani support, kwa hiyo hawakunidai chochote, sikulipa chochote, tumeshoot tu for love, kwa heshima na nini. Nikashoot nikaondoka.
Okay, sorry kidogo.
Na Ndaro.
Comment za, I mean post, kwenye post za pages za umbea, kuna baadhi ya page ambazo kwa zina posti mtu anaweza kaandika caption kwa kile ambacho amekifanya Whozu, mimi siwezi. Ujasiri huo umeutoa wapi Whozu, kwa mwanaume ambaye pia labda pengine labda alikuwa na mapenzi makubwa na mtu wake, alafu akija kuachana, wakati mwingine uaga ile mtu ana bana wa nini bana, imeisha hiyo imetoka, lakini wewe ukarudi, lakini kibiashara zaidi. Uliupata ujasiri huo wapi?
Mimi nadhani kuachana sio ugomvi, sio vita. Yaani kuachana haimaanishi kwamba nimeachana na wewe basi nikikutana basi nisikusalimie au nikuogope au nikufanye nini, hapana. Endapo ukishaweza kumove on ukiwa na maisha mengine. Mimi sasa hivi nina maisha mengine tofauti na maisha ya zamani. Na haikuwa ngumu kwangu kwa sababu tayari miaka imeshapita zaidi ya mitatu. Ni jambo ambalo mimi kwa nishai move on muda mrefu. Ingawa katikati kulikuwa kuna ugomvi ya mimi na Tunda kwa sababu ya mambo ya mtoto. Lakini nashukuru Mungu mambo yalikuja kukaa sawa na hakuna tena ugomvi. Yaani hakuna tena ugumu wa mimi kumuona mtoto wangu. Yeye mwenyewe amefungua roho kunipatia mtoto, hana noma kabisa. Na mimi nahitimisha ninavyokuwa nahitajika kutoa mahitaji ya mtoto, nafanya. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kina ugumu hapo.
Okay. Kuna kipindi Chimama alikuwa close sana na mtoto wako Lola, lakini na siku hizi bado uko pamoja.
Yupo bado. Yupo bado. Yupo bado. Hata juzi hapo haja naona tu amuku ipo.
Mmeamua kutoweka mtandao.
Hajaamua tu kupost, lakini juzi ndo alikuwa nyumbani pale. Yaani Lola na ukiacha tu kwa karibu ni Lola naye anampenda sana Chimama. Anaweza kanipigia mimi simu mimi akataka kuongea na Chimama. Huwa ana miss sometime. Kwa hiyo inakuwa ni upendo tu, hamna kitu kingine.
Baada ya maneno ya kwamba Whozu na Chimama hawako sawa sasa hivi.
Wapi wamesema?
Back in days.
Wamesema?
Kuna kipindi ilikuwa inasemekana kwamba hamko sawa.
Kweli.
Ila sasa hivi mlivyorudi mnaonekana mko pamoja na nini, imekuwa kama ni tofauti na zamani mlivyokuwa mnapostiana sana, lakini pia muitani Chimama na Chibaba. Hili jina ndo limeondoka, sisi ndo tunaita tu au kuna jina lingine jipya?
Sasa hivi nina jina jipya naitwa Baby Baby.
Baby baby. Ah, okay. Siku hizi unaitwa baby baby.
Hivi naitwa Baby Baby. Sasa mashabiki wamekuja kuharibu wananiita Max Bora.
Sasa
Sasa wanamchanganya kweli Chimama. Lakini Chimama ana jina lake jipya. Unajua yule Chimama kila siku ni mtu ananipa mimi jina jipya.
Una majina mengi.
Na majina mengi. Yaani mimi mwenyewe nafikiria jina la kumpa huwa naishia Chimama. Lakini yeye sasa mimi kweli mimi ndo naitwa Baby Baby.
Hilo baby baby nani anayekuita sana sana?
Yaani sasa Baby Baby nikiangalia kama ni udekezo udekezo fulani hivi. Kuna mara naitwa Shunu.
Shunu wangu.
Shunu wangu au Shunu wa mama. Kumbe nilivyoona Shunu wa mama na mimi nikaibadilisha nikaweka Shunu wa baba. Kwa hiyo nilikuwa namuita naambia Shunu wa baba, ndio Shunu wangu mimi.
Okay.
Mshwiti, sijui nini. Kwa hiyo yani majina ni mengi. Chibaba ndio lilikuwa jina la kwanza. Anapenda kunipa majina. Chimama anapenda sana mapenzi. Yaani anapenda kupendwa, anapenda love. Kwa hiyo kakutana na master.
Kwa mapenzi.
Tumekutana wote yani, wanasema nini Romeo na nani Juliet?
Romeo. Romeo na Juliet.
Si ndo hao au nani? Si ndio?
Romeo na Juliet.
Yani mimi ni Sharukani fulani hivi.
Okay.
Mungu wa kibongo. Tunapenda sana. Yaani tumekutana wote tunapenda upendo.
Ni kama watu walivyokuwa.
Sio kufanya mapenzi a.
Okay.
Sisi tumekaa kimapenzi romantic.
Okay. Ni kama watu walivyokuwa wanatarajia kwamba nyinyi mtachukua round ndefu sana kwenye mahusiano yenu, imekuwa tofauti.
Kwa nini wanitarajie vibaya?
Imekuwa tofauti. Sasa huoni hatua za kwenda kwenye ndoa kama zinakuita kabisa sure.
Sio wasinichukulie hivyo vibaya jamani. Mimi si kwa nini wanichukulie hivyo? Kwa nini mashabiki mnapenda sana kupana negative? Yaani kwa nini mnapenda hivyo? Kwa nini?
Kwa sababu wanaona mapenzi ya masuperstar yanavyoishi yake.
Mapenzi haya angalie superstar, angalie mtu wa kawaida, angalie nani. Kama nyinyi mnapendana ni masuperstar, mtabaki kwa masuperstar, upendo wenu utabaki pale pale. Kama ni watu wa kawaida ni the same thing, upendo haubadiliki. Lakini sio kwa sababu eti mimi napendana na Chimama uanze kuniambia mimi sifanani kwa na Chimama au Chimama hafanani kwa na mimi. Hai make sense. Huwezi kujua mimi nampa nini Chimama au Chimama anapata nini au yeye mimi napata nini kwake.
Sahihi kabisa.
Au ni kitu gani ambacho nimempenda kwake mimi kuwa naye. Waacheni watu wanavyopendana. Ndio maana mimi hata favorite couple yangu na ni favorite kwa sababu napenda the way wanavyopendana.
Okay.
The way walivyokuwa na nilivyoona tu nilivyofika nyumbani, walivyonitreat, walivyonipokea, niliona da kweli kuna upendo.
Acha nikumwagie maua yako kidogo. Nakumbuka juzi kati Ndaro alifanya interview Wasafi na akakumwagia maua mengi sana kutokana na jinsi ambavyo umekuwa na mapenzi mazuri na mwanao na vitu kama hivyo. Ulichukuliaje ama take yako ni ikoje baada ya kuona ile interview ya Ndaro anakusifia kwamba wewe ni baba bora na unajali sana juu ya kile ambacho anahitaji mtoto wako, swala la ada, matumizi na vitu kama hivyo?
Nilimwona ni mtu ambaye kidogo hana roho mbaya. Na hata the way mnavyoona anaishi na Lola haonyeshi ubaya, anampenda mtoto wangu. Sasa kwa nini mimi nianze kumchukia? Yaani hapo sababu ni ipi mimi kuanza kumchukia Ndaro? Hakuna. Nitaonekana sana binafsi, nitaonekana mshamba.
Okay.
Kwa hiyo na appreciate Nina appreciate sana yeye kumpenda mwanangu na aendelee kumpenda. Aendelee kuwa naye karibu na ajue tu mimi ni shabiki yake. Mimi napenda kazi zake na aendelee kufanya vizuri, aendelee kutoa comedies, tuendelee kucheka, kufurahi. Akiandaa show zake mimi nitakuwepo 100 support, 100 kuwepo pale kumsupport. Yeah, kwa hiyo ni hivyo tu. Yaani mimi na appreciate sana, na appreciate sana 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 sana, yani big time love.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.